Siku zote Waswahili husema kwamba mchimba shimo huingia mwenyewe, lakini pia mtu ambaye anamuua mwenzake kwa upanga, basi na yeye atauliwa kwa upanga. Kwa nini hii leo nimeweza kuanza hivyo? Bas, majibu ya methali hizi mbili utazikuta ndani ya makala hii. Mtazamaji, na kusi uweze kutazama makala hii mwanzo mpaka mwisho ili usiweze kupitwa uhondo ambao uliwahi kutokea pale nchini Ugiriki. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Katika nchi ya Ugiriki, kabla ya kuweza kuzaliwa Yesu Kristo, kwa maana kwamba BC, kulikuwa kuna adhabu nzito kweli kweli ambazo zilikuwa zikitolewa na mtawala wa kipindi hiko. Miongoni mwa adhabu maarufu zaidi pale nchini Ugiriki ni adhabu ambayo inafahamika kwa jina la Brazen Bull. Ni miongoni mwa adhabu ambayo ilikuwa ni maarufu zaidi, ambapo adhabu hiyo iliweza kugunduliwa na mtu mashuhuri kweli kweli pale nchini Ugiriki aliyefahamika kwa jina la Perilous. Perilous yeye alikaa chini na kufikiria kwamba ni adhabu gani ambayo itakuwa ni ya tofauti kweli kweli, mtu akipewa ataumia na kufa. Siku moja alikaa chini na kuanza kutengeneza ng'ombe. Aliweza kumtengeneza ng'ombe wa shaba. Alipomaliza yule ng'ombe, akaweza kutoboa mlango katika tumbo la ng'ombe. Nia na madhumuni yake katika mlango huo, basi binadamu anatakikana kuingizwa humo, na mlango ulikuwa ni mkubwa ambao binadamu aliweza kuingizwa. Hivyo katika mawazo yake yalikuwa ni kwamba binadamu atakapoingizwa katika tumbo la ng'ombe huyo, chini ya ng'ombe huyo katika miguu watachochea kuni na moto utawashwa vilivyo. Mtu ambaye yumo ndani ya tumbo la ng'ombe huyo basi ataungua barabara. Hiyo ndio adhabu mkali bwana Perilous aliweza kuigundua. Baada ya kuweza kutengeneza ng'ombe huyo vizuri kabisa, basi aliamua kujipendekeza kwa mtawala wa zamani katika nchi ya Ugiriki aliyefahamika kwa jina la Farias, ambapo Farias aliweza kusifika kwa sifa ya kutokuwa na huruma hata kidogo. Hivyo mkali bwana Perilous aliweza kuondoka na ng'ombe wake mpaka kwa mtawala Farias. Alipofika akamwambia kwamba mheshimiwa, nimeweza kuja na adhabu mpya ambayo itaweza kukufurahisha wewe, lakini pia itaweza kuwaumiza wale watu ambao watakwenda kinyume na wewe. Hivyo mkali bwana Farias akamwambia adhabu hii inatumikaje? Basi mkali bwana Perilous akaanza kumwelezea vyema kweli kweli kwamba adhabu hii mtu anaingizwa katikati ya ng'ombe, ambapo akishaingia basi moto unawashwa chini na mtu huyo ataanza kupiga kelele, na kelele zitatoka katika mdomo wa ng'ombe pamoja na mapembe ambayo kule mwishoni ameacha wazi, na mwisho wa siku mtu huyo ataungua mpaka kufa. Kutokana na maelezo hayo, mfalme ama mtawala Farias akamtazama vizuri kweli kweli Perilous, akamwambia nitaaminije kama ng'ombe huyu ana uwezo kuua binadamu? Basi inatakikana mtu aweze kufanya majaribio tena, hakika si mwingine. Akamwambia yeye mwenyewe Perilous ajaribu kuweza kuingia ili watesti majaribio. Basi bwana Perilous alidhani kama ni utani, akaamua kuingia katika yule ng'ombe ambaye aliweza kumtengeneza. Alipoingia tu, mfalme Farias akaamuru vijana wake wafunge mlango wa ng'ombe, ambapo alipofunga mlango huo basi wakawasha vijana wake moto kweli kweli, ambapo Perilous alishangaa kweli kweli, anaanza kuungua ikiwa yeye amepeleka kama zawadi. Basi alipoanza kuungua alipiga ukonga na kelele ambazo ziliweza kutoka katika mdomo wa ng'ombe na tena katika mapembe ya ng'ombe, kama ambavyo alivyoweza kumwelezea mtawala. Hakika aliungua vilivyo. Kisha mtawala Farias akaamua kuzima ule moto na kumtoa Perilous ambaye alikuwa anapumua kwa shida. Tayari umauti ulikuwa umeshaanza kumkaribia. Farias, mtu ambaye alikuwa hana huruma hata kwa kuku, akamchukua mkali bwana Perilous na kupanda naye mlimani, kisha akamtupa akapoteza maisha. Na huo ndio mwanzo wa adhabu hiyo kuweza kutumika pale nchini Ugiriki. Hakika methali ya kwanza nimeweza kuijibu, mchimba shimo huingia mwenyewe. Sasa turejee katika methali ya pili, mtu ambaye anamuua mwenzake kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Miaka nenda miaka rudi, mkali bwana Farias akiendelea kutumia adhabu hiyo ya ng'ombe. Hivyo kadri siku zilivyozidi kwenda, basi ukoo pinzani ambao walikuwa ni maasimu, ukoo wa Telemachus, uliweza kumpindua mkali bwana Farias. Inaripotiwa na yeye aliweza kuuawa kikatili kweli kweli na ukoo wa Telemachus, ambapo walimkamata Farias na kumdumbukiza katika tumbo la yule ng'ombe, kisha na yeye akachomwa kama ambavyo aliweza kumuua mtu ambaye aliweza kutengeneza ile adhabu ya ng'ombe.
Hakika na yeye aliweza kuuliwa katika mazingira hayo kutoka kwa mahasimu wake ambao walikuwa wakipigana vita mara kwa mara. Ukimuua mwenzako kwa upanga, basi na wewe utauawa kwa upanga. Nimejibu methali hii ya pili. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.